Zoni ibada ya wafu ya Rex Masai, mvulana wa kwanza kufariki dunia kutokana na maandamano ya mswada wa fedha, imefanyika leo katika kanisa Katoliki la St Stephens kabla ya mazishi yake kufanyika hapo kesho katika kaunti ya Machakos, eneo la Kamuthanga. Familia, jamaa na marafiki wanataka serikali itende haki kwa mpendwa wao na kumtia mbaroni afisa wa polisi aliyehusika na mauaji hayo. Paul Kirobi na taarifa hiyo.
We pray that God uses you to speak to us.
Hii ndio mwanzo wa safari ya mwisho ya mvulana wa kwanza kuuliwa katika maandamano ya kupinga mswada wa fedha, Rex Masai, aliyesemekana kuvuja damu kupita kiasi na hatimaye kuaga dunia baada ya kupigwa risasi katika maandamano majuma mawili yaliyopita. Ibada ya wafu ikifanyika leo katika kanisa Katoliki ya St Stephens, barabara ya Jogoo. Ndugu, jamaa na marafiki walikusanyika hapa angalau kutoa heshima zao za mwisho, huku wengi wao wakizidiwa na uchungu wa majonzi. Haki, haki, haki itendeke, ndio kauli iliyoshamiri katika ibada hii. Familia ya Rex Masai sasa inadai haki kutoka kwa serikali, manake polisi aliyehusika na mauaji hayo anafahamika.
I know you told God in the process after that policeman shot you. As he watched you die slowly, blood draining out of you. Sincerely, this is more than labor pains.
I'm asking you to continue to fight for justice for all the children, those who died on that day, and the others who died this day. What I'm telling now, let God give you strength.
Cha kutia msumari moto kwenye kidonda, kwa mara ya kwanza ilisadikika kwamba kanisa mara nyingi imekuwa ikitumiwa na wanasiasa kuendeleza ajenda zao, ili hali wanakosa kujali maslahi ya wananchi waliowapa nafasi uongozini.
They that shot him had the audacity to say, "Mwache akufe," even when people were crying and asking for permission to go and save his life.
Jamaa na marafiki wamemtaja Rex Masai kama kijana shupavu aliyefariki kwa kupinga serikali inayowakandamiza wananchi, kijana aliyejitolea kwa hali na mali angalau kuleta mabadiliko katika taifa lake. Kilio na majonzi lisheheni wakati wa kuona mwili wake nje ya kanisa hili angalau dakika 30 hivi, hali ambayo iliwafanya jamaa na marafiki kukosa nguvu. Kulingana na ripoti ya mwanapatholojia, Rex alipigwa risasi kwenye mapaja na kuaga dunia siku ambayo maelfu ya vijana walijitokeza kupinga mswada wa fedha mwaka 2024. Paul Kirobi, TV47, Nairobi.